Nafurahi sana kwa kwenye jengo la Young Africans. Yeah, I'm fans of Young African for long time. So leo nafurahi kuwa mwanachama, mwanamemba wa Yanga. Ndio.
Bwana, ni muda mrefu utakuwa umemiss sana eti.
Ndio, ndio.
Unaangaliaje mechi za Yanga ukiwepo kule?
Mechi za Yanga huwa nashabikia sana tena nafurahia sana kwa sababu kila siku tunafunga.
Kila siku mnafunga.
Yeah, yeah.
Bwana, sawa, mnashiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Unaona mtafanya vizuri kwa kiasi gani msimu huu?
Ndio, tunafanya vizuri, mambo yako vizuri, tumeshaonyesha uwezo wetu. Unaona kila kona watu wanafurahia Yanga. Kwa hiyo Yanga tuko juu sana.
Yanga hujawahi kufikiria kuhama?
Asiwezi wala siwazi.
Eh.
Yeah. Hata ule jamaa je nimnunulie jezi akajiunge na Yanga, ningefurahia.
Yule rafiki yako.
Yeah, yule rafiki yangu.
Eh. Kwa hiyo wewe hujawahi kuwa klabu nyingine?
Sijawahi na sina ndoto.
Na kule Burundi unaipenda ipi?
Kule Burundi napenda Intamba mu Rugamba, no inawakilisha nchi ya Burundi. Yeah.
Bana, safari yako ya kutoka Marekani mpaka kuja Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha umepata kadi ya wanachama ya Yanga. Hivi wangekwambia gharama let's say labda ni 100,000 ungelipa?
Ningelipia tu mbona?
Eh, kabisa.
Si nimependa?
Eh.
Au ukipenda kitu hata kiwe bei gani utalipa kwa sababu umekipenda.
Utalipa tu.
Hata nguo ya bei kali si unanunua. Yeah.
Kwa hiyo ni mapenzi ambayo yapo moyoni kabisa.
Sana kabisa. Na unajua eh?
Wakupe shilingi ngapi wao? Wakupe shilingi ngapi uhame Yanga?
Siwezi ama hata nipe milioni 1 mbona sihami.
Eh. Ah. Kwa hiyo dola milioni 1 uhame.
Sihami kweli.
Kabisa.
Yanga nimefika, nimetulia.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young African, lakini nini ungetamani viongozi wa Young African waweze kukifanya hasa kwa nyinyi ambao ni madiaspora ambao mnakaa mbali?
Yeah. Mimi huwa namkubali sana Ali Kamwe, kama ananisikia waongeze nguvu. Yanga tuko imara na haturudi nyuma, daima mwiko. Yeah.
Ungetamani viongozi wa Yanga wafanye nini? Yaani wafanye nini hasa kwa nyinyi ambao mashabiki mnakaa mbali?
Waboreshe wachezaji wapate nguvu. Yeah, waboreshe. Wako vizuri lakini waboreshe mambo mengine ili yawe vizuri zaidi.
Kuna kitu kingine ungetamani waweze kuwafanyia kwa nyinyi mashabiki ambao mpo nje ya nchi?
Wazidi waboreshe mawasiliano, tuwe tunawasiliana sana kwa sababu pale tunawafuatilia sana.
Na. Okay.
Poa poa, inakuwaje?
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri ndugu yangu.
Bana, umejisikiaje kuwa na moja wanachama ambao wametoka Marekani na kuja kuandikisha kuongeza idadi ya wanachama?
Hili kwetu ni jambo la faraja zaidi kwa sababu wigo wa wanachama umezidi kutanuka na tuna wanachama wengi kama yeye kutoka nchi mbalimbali za dunia na Marekani ni mojawapo ambayo yeye amekuwa mmoja katika wanachama kutoka huko. Kwa kifupi inaonekana ni jinsi gani Yanga ina wapenzi wengi, watu wanapenda, mtu anasafiri kutoka miles away kutoka Marekani kuja kuitembelea klabu yake pendwa anayoipenda Young Africans Sports Club. Hili ni jambo ambalo kwa sisi ni faraja na fahari kwa sababu tunaongeza wigo wa wanachama, lakini pia kama yeye amekuja ni mmoja katika wadau wa klabu yake Sports Club.
Wanachama.
Kwa hiyo hii pia inaongeza nguvu ya utendaji kazi na nguvu ya ukusanyaji wa mapato kwa klabu yetu ili kuiboresha na kuiendeleza klabu yetu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuja mtu kama yeye kutoka Marekani.
Sawa, bana, mwisho kabisa na nilikuwa nazungumza naye hapa akasema hata ada ingekuwa ni 100,000 yani yeye wala hata hana shida, yani yeye furaha yake ni kuwa na kadi na amekuwa na kizima. Hebu ni siri gani Yanga ipo? Yani kwa nini watu wanakuwa na mahaba kiasi hicho?
Huu ni uongozi bora kwa sababu Yanga inapendwa toka zamani, Yanga inapendwa na wanachama wengi, lakini kwa kipindi hichi ambacho kina uongozi bora wa
Engineer.
Engineer Hersi Said na jopo lake la watendaji na wafanyakazi wa staff wote, inaonekana ni namna gani watu wameelekea katika mwelekeo wa mafanikio makubwa. Yani mtazamo wao, vision yao, vision ya Engineer Hersi kuhusiana na klabu hii ni kubwa mno. Kwa hiyo watu wanaona chochote kinatokea katika klabu, watu wanaona mafanikio makubwa ambayo yanafanyika yanaelekea kwenye pitch. Kila mtu anaona, ni shahidi wa namna gani Yanga imepiga hatua kubwa, watu wanaona. Kwa hiyo mapenzi haya yamemsababisha yeye kuwa na furaha kama hiyo ya kusema kwamba yuko tayari, yuko willing kulipa 100,000 ya shilingi. Kama ingekuwa ada, yeye ingekuwa willing. Watu kama yeye wako wengi, wako wengi. Lakini pia kumwelekeza pia kuna namna fulani anaweza kusupport katika kiwango kikubwa klabu kwa kupitia mabenki. Benki ya NMB ina Ina kadi inaitwa Black Card.
Yes.
Hii inakuwa contributed na watu kama yeye wa kimataifa shilingi milioni 1. Lakini unakuwa na package moja kubwa sana ndani ya klabu yako na ndani ya benki yako ambayo itakusaidia wewe katika safari zako zote. Unakuwa VIP katika level ya juu ya VIP, kuna ofa nyingi. Kwa hiyo pia napenda kumkaribisha katika ofa kama hii ya Black Card kupitia benki ya NMB, aende akachukue ofa kama hii, atakuwa amecontribute katika kiasi kikubwa kwenye klabu yake, lakini vile vile atakuwa na yeye anafarijika kupitia ofa zile ambazo zinapitia kwa hiyo black card.
Bana, shukuru sana. Una chochote cha kumwambia kiongozi?
Nasema asante kwa kunikubali, kwa kujoin.
Asante sana.
I'm very happy to meet you.
We're very glad to.
Thanks so much.
We're very glad to have seen you today in our club, which is also your club. We welcome you again with more members, inshallah, if God will.
Thanks a lot. Thanks a lot.
Thank you so much.
Okay, thanks.
Okay.
Asante. Bana, nilikuwa na The Don kutoka Marekani ambaye amefika Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata kadi yake ya wanachama Young African kama ambavyo mnaiona ni hii hapa. Amesafiri mwendo mrefu kabisa. Kama unavyoona imeandikwa Nduwayo, Don Nduwayo, all the way kutoka Marekani mpaka hapa Tanzania kuhakikisha kwamba anakuwa mwanachama halali wa Young African, na yeye anasema hata ada ingekuwa 100,000 angeweza pia kulipa na kuhakikisha kwamba na yeye anaweza kupata hiyo kadi. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, mimi ni Mavala na hii ni YPDSI International TV. Kutoka hapa tumtakie kila heri na safari njema. Enjoy.
Shukrani sana.
Tupige picha basi.